Naomba Diamond Platnumz asaidiwe kuhakikisha kwamba anashinda tuzo anayogombea, kwa sababu in the name of the country. Ukiachana na hivi vitu vyote, kwanza ukweli usiopingika, anafanya vizuri. Huo ndio ukweli, anafanya vizuri, very good. Kwa hiyo tuna sababu pia, kila sababu ya kumsaidia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimalizie kwenye upande wa wasanii wetu. Kwenye namna gani tunaweza tukalinda kazi za wasanii wetu. Na kwa kweli Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote, serikali imekuwa ina mkono mzito sana kwenye kuwabana wakifanya vibaya, lakini kwenye kuwasaidia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nashauri kuundwe chombo maalum ambacho kitakuwa kinawaratibu wasanii wao. Najua vyombo viko vingi vingi huko, lakini kuna mgawanyiko, na nyinyi mnajua kuna madudu mengi sana yanaendelea huko, wana mambo yao wenyewe ndani, wanajua kina Mwana FA. Lakini nafikiri pia kuna namna ambavyo hata kupiga kazi zao, nashauri 80% serikali itoe mwongozo, 80% ya nyimbo za, yani kwenye 100% ya kupiga nyimbo za wanamuziki duniani, basi 80% zipigwe za Watanzania, zipigwe za kwetu. Na hilo swala ni mnaliweza, ni swala tu la kutoa mwongozo. Tunahitaji vijana wetu wanaofanya music wapate coverage kubwa, lakini wajisikie fahari kufanya sanaa Tanzania. Na ukweli ni kwamba Afrika Mashariki nchi ambayo inafanya sanaa nzuri ya uimbaji ni Tanzania. Wakenya wapo wanapiga tu kazi zetu kwenye nani zao, kwenye club zao, ukienda kule unakuta hivyo, kwenye radio zao, kwenye TV zao, kwa sababu tunafanya mziki mzuri. Kwa sasa ikawa pia ilete tija. Kamati imeshauri kuhusu aggregation, na mimi nashauri naongezea hapo hapo kwamba ili wapate kipato, wekeni utaratibu mzuri kuwasiliana na Wizara ya Sayansi na Teknolojia kuona namna gani, I mean TEHAMA, Wizara ya TEHAMA, kuona namna gani wasanii wetu wanaweza kupata faida kutokana na kazi zao. Mheshimiwa Spika, kwa hapo nashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Bungeni leo.